Yaani binti wa kifalme. Daudi akasema hapa ndiyo penyewe, ninaanza kula vya ikulu na mtoto wa ikulu, naanza kula maisha na mtoto aliyepata maisha. Akasikia ahadi ya pili, na mali ya baba yake itasogezwa na itakuwa huru kila mahali ndani ya ufalme. Akasema hapa ndiyo penyewe. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi akasema mimi nina uwezo kumpiga Goliathi. Tena hakuishia hapo, akasema Mfilisti asiyetahiriwa, maana yake asiye safi, ambaye hana utakaso, hana nguvu yoyote ya kiroho. Daudi akasema mimi ninaweza. Wakakasogeza tena, Biblia inasema alikuwa na miaka 12, kijana mzuri mwekundu. Biblia imetaja hivyo, sema amen. Maana yake alikuwa handsome hata zaidi ya Prophet Daniel unayemwona. Waka Daudi wanakasogeza kaka zake, wanasema acha kakafe. Kumbe haendi kufa. Ndio huyu mbingu zinamchagua, ndio huyu mbingu zinamchagua, ndio huyu mbingu zina haja naye. Leo hata kama wewe ni wa mwisho kwenye familia, Bwana akuinue wewe, uwainue na dada zako, uwainue na kaka zako. Pokea katika jina la Yesu aliye hai.
Ya, asanteni sana watu wa Dar es Salaam, Mungu awabariki. Niko njiani saa hii kurudi Morogoro kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine ya kazi ya Mungu. Nimeshaondoka usiku huu, ni usiku kabisa, ni usiku kabisa. Nimemaliza ibada na nimeshaondoka. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na pia baada ya wiki hili nitakuwa pale kwa mtumishi wa Mungu Bishop ambaye amekuwa baraka. Tunaanza wiki ijayo siku 7. Mungu awabariki. Tumemwona Mungu kwa utukufu wa aina yake. Amen.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Kuna wakati nilifika mwisho akili zangu mimi. Kuna wakati nilifika mwisho akili zangu mimi. Hata nikitazama mbele sioni, naona giza. Hata nikitazama mbele sioni, naona giza. Ndipo nikakumbuka